Sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Ukweli sijui niseme kitu gani au sijui niongee lugha gani ya kibinadamu ambayo labda naweza nikaeleweka vizuri. Sijui kwa nini Mungu amekuwa akiongea na mimi kipindi hiki kwa mfululizo. Amekuwa anaongea na mimi kila siku. Ananionyesha vitu mbalimbali kwa kupitia ndoto, kwa kupitia maono, kwa kupitia mafumbo. Mungu amekuwa akisema na mimi kabisa wazi wazi. Wakati mwingine naisikia sauti ya Mungu ikiongea katika mafumbo, wakati mwingine naisikia sauti ya Mungu ikiongea katika maono, naisikia sauti ya Mungu ikiongea katika ndoto, unaisikia kabisa sauti ya Mungu ikizungumza. Sijui Mungu ana mpango gani. Lakini tukisoma kitabu kile cha Isaya 46 kianzia mstari wa 9 na 10 pale, Mungu anasema kwamba ni hivi, hapana kama yeye. Na Mungu huyu ni Mungu anayetangaza mwisho katika mwanzo. Hii maana yake ni nini? Kwamba kabla mambo au jambo lolote halijatokea katika maisha yako, katika nchi, katika taifa, katika mtaa, katika ndoa yako, katika uchumi wako, kwenye makanisa yetu haya au katika misikiti, kabla jambo lolote halikutokea baya, Mungu huwa anasema mapema. Alafu watu wanachagua kufuata ile kweli ya Mungu au kuacha. Kwa hiyo yako mambo ambayo Mungu ananionyesha na mimi sina budi tu kuyasema. Mimi ni chombo tu ambacho Mungu ananitumia kusema. Kwa hiyo ninaposema, naomba tu upokea. Ukiona lifai wewe liache tu, sababu wakati mwingine pia nitashauri, na ushauri sio order, ushauri sio amri. Ushauri ni hiari, unaweza ukauchukua na pia unaweza ukauacha, sio amri. Lakini pia unaweza pia ukapima yale ambayo pia nayazungumza hapa, unaweza pia ukayapima tu vizuri, ukasubiria mpaka yatokee, alafu yakitokea ndio ukaelewa vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine pia kaa kwenye eneo la kupima kuliko uanze kubeza, uanze kutukana, uanze kusema hivi na vile. Subiria pia basi huo wakati ufike, alafu ukishafika basi ndio sasa uzungumze. Naomba nizungumze kitu ambacho Mungu amenionyesha leo, na naomba kuanzia leo na kuendelea, hizi ndoto nitakuwa sizisemi zote. Nitakuwa nasema kidogo tu, alafu tutaingia kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe sana. Leo tarehe ya 15, tarehe 16 usiku wa kuamkia tarehe 15 kuja 16, Mungu amenionyesha mtihani. Mungu amenionyesha kuna mtihani. Kuna mitihani ambayo tunakwenda kuipitia. Viongozi wote, viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, viongozi wa familia, viongozi wa dini, viongozi wa vyama. Yaani as long wewe una uongozi au una ukuu, kuna mtihani ambao tunakwenda kuupitia. Wengine huu mtihani wameshaanza kuupitia. Nimeonyeshwa tupo tumeingia katika shule ya msingi primary, tukaingia katika chumba, mimi na wengine katika vyumba vingine vingine kwa mikondo mbalimbali. Tumeingia kule, tunaenda kufanya mtihani. Na mtihani ambao tumeingia kufanya ulikuwa ni mtihani wa Kiswahili, mtihani wa lugha. Kwa hiyo Mungu ananiambia kwamba niwaambie watu kwamba tupo kwenye kipindi cha mtihani. Mimi sijui nikwambieje, lakini Mungu amenionyesha hivyo kwamba anasema ambia hawa watu, ambia hawa watu mnaingia kwenye kipindi cha mtihani, na wengine wameshaingia katika chumba cha mitihani. Lakini Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu, huwa pia anatoa majibu kwamba ufanye nini ili uvuke hiyo mitihani. Kwa hiyo nikaona kabisa tumeingia kwenye chumba cha mtihani, wengine hawakusoma, Kwa hiyo wanaingia kwenye mtihani wakiwa hawajui watajibu nini. Wengine nikaona mitihani yao, kuna wengine nikaona kabisa wao walishafanya mitihani zamani, alafu zile karatasi wamezipaka vinyesi vilivyokauka vya muda mrefu viko. Nikaona pia kuna karatasi zile za kujibia mitihani, watu hawana karatasi za kujibia mitihani, hawana karatasi kabisa. Wengine nikaona hawana kalamu. Wengine wanaingia kwenye vyumba vya mitihani kwa kuchelewa. Lakini pia nikaona wengine pia wanachelewa kumaliza mtihani, na ambao niliwaona wanachelewa kumaliza ule mtihani ni watumishi wa Mungu, na mimi pia nikiwa mmoja wapo. Sio tu watumishi wengine, hata mimi pia nilikuwepo katika kuchelewa kumaliza ule mtihani. Nikaona hicho kitu kabisa. Na baada ya hapo pia nikaona yule ambaye ni mwalimu wa ile shule ambaye alikuwa anasimamia ule mtihani alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Lakini pia mwalimu mwenyewe ambaye alikuwa akisimamia na yeye pia alikuwa akifanya udanganyifu. Alikuwa anawapa watu majibu, kumbe ndani yake yule mwalimu naye alikuwa ana makusudio yake. Kwa nikaweza kutambua, sababu niliona kuna mtu pale alimpa jibu na ile jibu nalijua, jibu la swali, na ile swali mimi nalijua kindaki ndaki. Yaani sasa na uone mtu anamwambia mtu hivi, moja jumlisha moja, uone kabisa unajua ukichukua moja na moja ni mbili. Mtu anamwambia ile ni nne. Ndicho ambacho niliona pale. Ndio nikashtuka kwamba kumbe hata huyo ambaye anasimamia huo mtihani ni mwalimu ambaye anaujua ukweli, lakini tu kwa sababu ndani yake yako makusudi, kwa anaamua kupotosha ili watu wafeli. Lakini pia nikaona asilimia 90 ya wanaofanya ule mtihani wanakwenda kufeli. Nikaona asilimia 90 ya wanaofanya ule mtihani wanakwenda kufeli. Mungu ananiambia, ambia hawa watu mpo kwenye mtihani wa lugha. Mpo kwenye mtihani wa lugha, ambia nchi, mpo kwenye mtihani wa lugha, liambie kanisa, mpo kwenye mtihani wa lugha. Bwana asifiwe sana. Nikaona madaraja mawili makubwa, moja la zamani, moja ni jipya. Kuna daraja ambalo liko pale Kigamboni, nikaona daraja lile jipya, alafu nikaona pia kwa pembeni kuna daraja lingine dogo la zamani, alafu nikaona katikati kwa kuna daraja kadogo ambacho kame connect daraja hili na daraja lingine ili watu waweze kupita pale. Alafu pia nikaambiwa kwamba majibu ya ule mtihani wa lugha, anayetaka kufaulu vizuri ule mtihani, cha kwanza awe amesoma. Amesoma nini? Amesoma historia. Kwa majibu ya mtihani wa lugha yapo katika historia. Jamani, ninasema mimi ni ndoto. Nimeonyeshwa kwa kupitia ndoto. Hii ni ndoto ambayo nakwambia kwa hichi kipande ambacho kina unabii. Nasema hicho. Kwa nikaona kwamba majibu yapo katika history, yapo katika historia. Yapo katika historia. Kwa wale ambao hawajasoma historia wanakwenda kukolapsi, wanakwenda kufeli ule mtihani. Na ule mtihani ukiufeli utarudia madarasa. Utarudia madarasa na kurudia na kurudia. Na naomba nitafsiri katika ukawaida tu, kwa sababu hapa naongea na watu wa aina zote. Hapa naongea na Wakristo, naongea na Waislamu, naongea na wasiokuwa Wakristo, naongea na wasiokuwa Waislamu. Ninaongea na watu wote, Waislamu kwa Wakristo, na watu wote. Kwa naomba nitumie lugha ambayo ni nyepesi sana kueleweka. Ukiota uko shule, nini maana ya shule? Shule ni mahali pa kujifunza. Kwa hiyo zile level za shule primary, maana yake ni kujifunza mambo ya msingi. Ukiota uko primary, shule ya msingi, maana yake wewe kuna mambo ya msingi hujui. Kwa hiyo Mungu ameamua kukupeleka shule ya msingi ujifunze vitu vya msingi kwenye ndoa, ujifunze vitu vya msingi kwenye nchi, ujifunze vitu vya msingi kwenye kanisa, ujifunze vitu vya msingi katika familia yako. Ndio maana unaota uko shule ya msingi.
Ukiota uko shule ya sekondari, maana yake wewe unatakiwa ujifunze vitu vya ziada katika ndoa yako, katika nchi, katika familia, katika kanisa, katika huduma, biashara, makampuni, taasisi, NGO, katika kilimo, ujifunze mambo ya ziada, vitu gani ambavyo vinaweza vikakuongezea faida, vikakuongezea misaada, vikakuongezea matunzo. Yaani kwa ujumla wake vitu gani ambavyo vinaweza kukuongezea kusaidika au huduma. Lugha ni nini? Lugha ni chombo cha mawasiliano. Lugha ni kitu kinachomuunganisha mtu mmoja na mtu mwingine. Lugha ikiharibika, mambo yote yanaharibika. Hakuna uchumi unaosimama kama hakuna lugha. Hakuna afya bila lugha. Hakuna matengenezo bila lugha. Yaani mambo yote yanafanikiwa kwa lugha. Lugha ina uwezo wa kuwafunga watu macho wasione. Lugha, kauli tu hizi tunazoongea hizi zina uwezo wa kuwafunga watu macho. Lugha ina uwezo wa kuwafungua watu macho. Lugha. Kwa hiyo mtihani wa lugha maana yake unahusu mawasiliano. Mawasiliano maana yake ni mawasilisho. Kwa lugha rahisi, mtihani tuliokuwa nao sisi ni wa uwasilishaji. Viongozi wote wa dini, wa serikali, wa vyama, wa mataasisi, wa familia, mtihani ambao sasa hivi tuko nao ni wa uwasilishaji. Uwasilishaji tutakaofanya tukifanikiwa katika kuwasilisha, tutakuwa tumesaidia hii nchi. Tukifanikiwa kuwasilisha vizuri katika kanisa, tutakuwa tumesaidia kanisa. Tukifanikiwa kuwasilisha vizuri katika mtaa, tutakuwa tumesaidia mtaa. Tukifanikiwa kuwasilisha vizuri katika sekta ya afya, katika ulimwengu wa roho, tukifanikiwa kumwasilisha vizuri Mungu hoja zetu, na tutakuwa tumefanikiwa. Tukikosea kuwasilisha, tukawasilisha vibaya katika hii nchi, nchi yetu inakwenda pabaya. Kwa hiyo Mungu ananiambia hivi, waambie watu mtihani uliokuwa nao ni kwenye kuwasilisha. Vitu gani? Vitu vya Kiswahili, vitu vya Watanzania. Tusiwasilishe vitu vya nje kwetu. Tusilete Umarekani kwetu. Tusilete Uingereza kwetu. Tusilete Ujapani, Uchina, Ukorea kwetu. Tusilete hata Ukenya kwetu. Wakenya wana ya kwao na sisi tuna ya kwetu. Tusiwasilishe siasa za Kenya, Tanzania. Kwa hiyo Mungu anasema tusilete hivyo kwetu kwenye makanisa huku. Tusifanye ibada za kimagharibi kuleta hapa. Eti kwa sababu kule Botswana, kule South Africa wao wakiabudu wanaabudu hivi. Eti kwa sababu kule Ujerumani wao wakiabudu wanaabudu hivi, tukaleta hapa kwetu. Hapana, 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 tusilete. Sasa Mungu anatoa jibu, anasema hivi, atakayeweza kufaulu huu mtihani wa lugha ya Kiswahili ni yule ambaye atakwenda kusoma historia. Katika historia kule kuna kusudi. Kuna kusudi. Kwa mfano kwa Wakristo, tunajua kabisa ilitabiriwa kwamba Yesu atakuja. Kwa hiyo kumbe watu tunatakiwa tufanye ibada kwa kupitia Yesu. Kwa Wakristo, kwa kupitia Yesu. Anasema hivi, mtamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo watakaokwenda kwenye history, kwenye historia inavyozungumza, nakwambia hivi, huyu mtu kwenye huu mtihani utakuwa kwake ni mzuri. Kwa sababu gani? Atawasilisha kulingana na history. Lugha, lugha, lugha. Mungu anasema lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Tunawasilishaje? Kwa kufaulu huu mtihani, Mungu anasema hivi, watu mrejee, rejeeni, rejeeni. Tunataka kutengeneza taifa lenye mafanikio, taifa lenye baraka, taifa lenye uzima, taifa lenye uhai, taifa lenye amani, taifa lenye afya. Tunatengenezaje? Kwa mawasiliano, kwa lugha. Lugha gani? Ya Kiswahili. Iko wapi? Kwenye historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema waambie watu, mpo kwenye mtihani. Mpo kwenye mtihani. Leo hii angalia, ndoa zinavunjika kwa sababu ya lugha. Wanakosea wapi? Unapofunga ndoa kanisani, Maana yake ni hivi, maisha yako ya ndoa yanategemea Biblia. Unapofunga ndoa kule msikitini, sawa, vyeti vya ndoa ni serikali inatoa, lakini sasa inafungwa kwa maadili gani ya Kiislamu? Maana yake wewe utaishi katika ndoa ya Kiislamu, utafuata maadili ya Muslim, sio nje hapo. Kwa hiyo ili uwe na maisha mazuri katika ndoa yako, rudi kwenye history. Umefunga ndoa ya Kikristo, fuata maadili ya Kikristo, fuata maadili hayo. Umefunga ndoa ya kimila, fuata mila zenu. History. Mungu ananiambia waambie watu mpo kwenye mtihani na 90% watu wanakwenda kufeli, lakini ili watu hawa wasifeli warudi kwenye history. Lakini pia anayewasimamia na yeye pia ana malengo yake, yaani vinavyosimamia pia na wenyewe pia vipo katika upotoshaji. Lakini atakayejibu kwa ule sahihi, pamoja kwamba anayesimamia ana kusudio lake, lakini atakayejibu kwa usahihi amefaulu. Jamani, nasema kuna wachungaji makanisa yao yatakwenda kufungwa. Kuna watu vyama vyao vya kisiasa vitakwenda kupotea kabisa. Nasema hii ni prophecy, huu sio utabiri. Hii ni prophecy kwamba inakwenda kuwa, atakayefanya hivi atapata hiki, asiyefanya hiki anapata hiki. Hii ni prophecy, ni unabii huu. Nasema kabisa kuna watu vyama vyao vya siasa vitapotea. Kuna wengine makampuni yao yanakwenda kupotea kabisa. Sasa nyinyi ichukulieni kama ile ya mapambio. Ichukulieni hivyo mtaona. Ichukulieni hivyo mtaona. Hii ni prophecy. Kwa mimi ushauri wangu ni huu. Kila mmoja akatengeneze kwenye lugha. Kwenye siasa, CUF, NCCR Mageuzi, Chadema, CCM, DP, NLD, ACT, vyama vyote vya siasa. Mungu anasema tengenezeni kwenye lugha. Kwa makanisa yote, TAG, EAGT, KKT, Huduma ya Kristo, John David Ministry, kwa Mzee wa Upako, makanisa yote na huduma zote ambazo ziko Tanzania. Mungu anasema tupo kwenye mtihani wa lugha, maana sisi ndio wateule. Mataasisi yote ambayo yapo katika nchi, hao ndio wateule. Tumeteuliwa kuingia darasani. Mungu anasema hivi, kuna 90% watakaofeli, ila watakaofaulu ni wale wa kwenye lugha. Funguka mpendo, macho yako, funguka uone hii kitu, funguka. Funguka uone. Njoo tu hata kawaida pale nyumbani kwako, wasilisha vibaya uone, utaona ndoa inaenda chini. Nenda kamwasilishe vibaya mume wako, una mahitaji yako, kamwasilishe vibaya, utaona ugomvi utaanzia hapo, kwa sababu ni prophecy. Kaongee vibaya na mke wako, mwasilishie vibaya, tumia lugha mbaya kwa mke wako, utaona ndoa itaharibika tu. Tumia lugha mbaya kwenye kanisa, tumia yaani lugha. Mungu aligawa lile taifa kwa sababu ya lugha. Kwa sababu gani? Hawajui historia. Mungu amesema hivi kwamba ni hivi, mkazaliane msambae ulimwenguni. Hawa wamekaa sehemu moja. Historia ya Mungu inasema hivi, mkasambae. Kwa nataka niwashauri jamani, niwashauri kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa unyenyekevu. Mimi sisemi haya labda sijui natafuta umaarufu. Hapana jamani, hapana, mimi siko huko. Siko huko. Kuna watu hapa sasa hivi wataanza kunifikiria vibaya hapa kwamba huyu mtumishi labda anatafuta umaarufu, labda anatafuta kiki. Mimi sitafuti makiki jamani, sitafuti hivyo vitu. Mimi nasema ambacho Mungu ameniambia. Lakini pia hii kitu sio amri kwako. Unaweza pia ukaiacha vile vile, alafu si utaona. Ukishaona utajifunza. Nilizungumza pia juzi kwamba kuna kuja siasa za kidini. Nilisema nikamwambia kabisa watu wa makanisa yakae sawa sawa. Nikasema kabisa vyama vya kisiasa vikae sawa sawa. Siasa za udini zinakuja, na watakaofungua hizo siasa za udini ni Chadema, na wamefungua kweli. Nilisema, nilizungumza, nikasema, nilisema hii miaka hii kutakuwa miaka 7 hii ni miaka ya gharika. Gharika ni miaka ya gharika ya moto, gharika ya maji, gharika ya giza na gharika ya kamba, watu kufungwa within these 7 years, ndani ya miaka 7 hii.
Kuanzia mwaka huu wa 2023. Pia nimesema kuna kuja tembo, mabavu yanakuja, utawala wa mabavu unakuja. Huu utawala wa mabavu utaondokaje? Lazima president awe Gwajima. Asipokuwa Gwajima rais, tutaona tu, tutaona. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sitafuti hela hapa. Sitafuti fedha. Natafuta tutengeneze nchi ya amani. Jamani, nchi ikiharibika hii. Anyway, watu wa Mungu ndio mnatakiwa muelewe. Sasa angalia watumishi wa Mungu wao pamoja na mimi nilikuwa tumekuwa wa mwisho kumaliza ule mtihani. Lakini pia wengine nikaona wanachukua karatasi zile ambazo zina vinyesi ndio wanatafuta wapate mahali pa kujazia ule mtihani. Maana yake ni nini? Kuna watu kwenye lugha walishaharibu. Walishaharibu. Na wenyewe pia watengeneze tu. Katoeni ule uchafu, jibu maswali yako pale vizuri, jibu, weka majibu yako vizuri pale. Kwa sababu msahishaji anaangalia majibu. Kwa hiyo cha kufanya wewe ambaye ulishapewa karatasi yako nyeupe safi, jenga historia yako vizuri. Nasema na vijana watumishi ambao ni vijana ambao wako chini ya miaka 40. Okay. Hebu nifanye hivi, chini ya miaka 50 kuja chini. Watoto ambao mna umri chini ya miaka 50 kuja huku chini. Usiwe puppet, yani usiwe bendera. Kuna makusudi ambayo Mungu atakuwa ameweka kwako. Jinsi unavyokuwa bendera hivi, vitu vingine ni bora ukae kimya tu. Utulie zako tu, wewe kausha, piga kimya. Tulia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine pia vitu vingine jiuzulu. Kabisa jiuzulu. Kwa sababu gani? Mtihani huu. Kuna vitu kana viweze, wewe jiuzulu tu, kaa pembeni, acha wengine waendelee. Wakati wako ukifika utakuwa na nguvu kubwa sana, utakuwa na power sana. Nguvu ya Mungu itajaa ndani yako. Utajikuta mahali ambako ulikuwa upavuke kwa miaka 10, utavuka kwa siku hii moja tu. Kama Mungu alipanga labda uwe mtu, labda ufanikiwe katika labda engo fulani, hata ya kisiasa. Kama ilikuwa utumie nguvu nyingi, nguvu kidogo umevuka. Karatasi yako ni safi. Kwa kila mmoja akatengeneze karatasi yake iwe safi leo. Usipotengeneza utaona, utaona, utaona. Tupo kwenye mtihani wa lugha, mtihani wa mawasilisho. Naambia lugha ni mawasilisho. Ninavyoongea mimi hapa, nawasilisha. Nawasilishaje? Ili kusaidia hii nchi, ili kusaidia hizi familia, kusaidia hizi ndoa, kusaidia haya makanisa, kusaidia hizi NGO, haya mataasisi, kusaidia hizi dini, Wakristo kwa Waislamu, madhehebu yote. Naongea kuwasilisha tu hivi. Si mtukani mtu hapa, si mkejeli mtu, si mkashifu mtu, sionyeshi umwamba kwamba mimi ni zaidi kuliko wengine. Hapana. Ungejua tu kwamba kwa Mungu kila mtu ana nafasi yake. Kwa Mungu kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo ukubwa wako ni wa nafasi yako. Ukubwa wako haulinganishwi na wa mtu mwingine, ni wa nafasi yako. Lakini pia watu wa maombi, tuzidi kuombea hii nchi, ile gharika ya moto. Okay, unabii huu upo kwenye video yangu ambayo nimeandika kwamba baraka na laana ulimwenguni. Ilikuwa ni ibada kabisa kanisani, kwa hiyo kule ndo nikaelezea nini Mungu amenionyesha na nikasema watu wafanyaje. Sisi hapa kwetu Huduma ya Kristo tumetayari tumeanza kuchukua hatua ili ile gharika hata kama ikija basi tukae katika uvuli wa Mungu. Kwa hiyo na wewe kama unataka kufanikisha familia yako, basi nenda sikiliza ile video vizuri. Baada ya hapo Mungu atakufunulia au unipigie simu alafu nikwambie ufanye nini. Bwana asifiwe sana. Lakini cha kwanza ambacho Mungu ameniambia, waambie watu lugha, kuondoa ile giza, lugha ya Kiswahili kwenye kuwasilisha. Watu wawasilishe kulingana na nini? Na kusudi. Kulingana na kusudi. Mungu alisema watu wakazae, wakasambae ulimwenguni. Makusudi ya Mungu ni taifa lijae au ulimwengu ujae viumbe vyake. Hawa wanaviweka sehemu moja. Angalia katika kipindi cha wale mitume, Yesu kawaambia hivi, enendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Wao wamekaa sehemu moja, eti wanasali, wanafunga.
Nini kimetokea? Amechukua Yakobo akauawa. Alivyouawa kila mmoja akakimbilia. Kila mmoja akakimbia. Kule ambako amekimbia ndio alikimbia katika makusudio ya Mungu. Petro akapita hivi, Yohana akaenda hivi, Bartolomayo akapita hivi, wale 70 wenyewe wakakimbia huko kila mahali. Kule kukimbia ndio kila mtu akaenda katika makusudio yale ya Mungu. Wakati mwingine Mungu huwa anachakata watu kwa amani. Watu wakiwa wabishi, Mungu atachakata kwa vita. Bwana asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie wote tuweze kubarikiwa na tufunguliwe. Haleluya.